A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukikamilisha Suratu Al-Alaqi, ambapo katika darasa iliyopita tuliishia aya ya 10. Leo inshallah tutaanzia aya ya 11 mpaka ya 19, aya ya mwisho. Kama ilivyo kawaida, nitaanza kusoma kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ara'aita in kana 'ala al-huda au amara bit-taqwa. Ara'aita in kadhaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin-nasiyah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'u nadiyah. Sanad'u az-zabaniyah. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sadaqa Allahul azim. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa aya za mwisho za Suratu Al-Alaqa. Nitarudia tena kusoma kwa taratibu na kuelekeza baadhi ya nukati kama ilivyokuwa kawaida. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ara'aita in kana 'ala al-huda. In kana 'ala al-huda. Ara'aita in kana 'ala al-huda. Tayeb. Au amara bit-taqwa. Au amara. Au amara. So au hamara, ongea samahani. A. Au amara bit-taqwa. Ara'aita in kadhaba wa tawalla. Ara'aita in kadhaba. Ara'aita in kadhaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Alam ya'lam bi, ya'lam bi. Tayeb. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam, kalla la in lam, ilikuwa la in lam, lakini kwa sababu kuna nuni sakna imekutana na lam, inakuwa kuna idghamu kamila, bi maana nuni sakna inaingizwa yote katika lam, inakuwa kama vile sikiki. Ndio maana lam hapo imekuwa na shada, maana nuni imeingizwa ndani yake. Tayeb. Kalla, kalla, unavuta kidogo. Kalla la in lam yantahi, yantahi la, yantahi lana, yantahi lana, so yantahi, ukasimama hapa kuvuta hapo. Tayeb. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Lanasfa'an, lanasfa'a, lanasfa'an bin nasiya. Kuna iqlab, ilikuwa lanasfa'an, lakini ile tanwini imebadilishwa kwa kama mim. Ndio maana hapo juu kuna kimim kidogo kimewekwa kuonyesha kwamba tanwini hapo imebadilishwa imekuwa mim, kwa sababu imekutana tanwini na ba, kunakuwa kuna iqlabu. Tayeb. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Lanasfa'an Nasiya nasiyatin kadhibatin khati'ah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Tayib. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Khati'ah. So khati'ah, khati'ah. Falyad'u nadiya, falyad'u, fal so fali, fal lam saknal. Falyad'u nadiya, sanad'u zabaniya, sanad'u zabaniya. Kalla la tuti, kalla la tuti'uhu, tuti'uhu wasjud, kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib, wasjud waqtarib. Kalla la tuti'uhu. Ayin tuna sakna. Tayib. La tuti'uhu, la tuti'uhu wasjud waqtarib. Kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, waqtarib. طيب. Kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib. Sadaqa Allahul azim. Hii aya ya mwisho imewekewa kialama kama cha msikiti hapo naona. Hii ni kwamba aya hii unaposoma ukiwa na udhu safi, basi unatakiwa uelekee kibla na usujudu sijida moja ambayo inaitwa sijida atilawa. Kwa leo inshallah tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie mlango wa fahamu tuweze kufahamu. Na hii ni sura ambayo ndio ya mwanzo kuteremshwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aya zile za mwanzo, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqin, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Hizi ndio aya zilizoteremka mwanzo kabisa zilizoteremkia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa katika Gharu Hira, ambapo alikuwa akifanya ibada ya kumwabudu Mola wake. Malaika Jibril ndio alifikia hapo na kumshushia aya hizi, mtume akiamrishwa kusoma. Kwa hiyo kwa mujibu aya hizi zinatuamrisha kusoma na zinatufahamisha kwamba sisi ni umma wa qiraa, wa kusoma. Kwa hiyo iwe ni sababu ya wewe kukupa hima kusoma Qur'ani na kusoma mambo mbalimbali ya dini na dunia, ili uweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini uweze kuishi maisha kama anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.